Yuboxtv.
Kwa hiyo mimi nina mambo ya kuambia yafuatayo, matano madogo tu, myachukue. Nimeandaa hapa. Nyinyi watu wa ardhi, sio kwamba mfanyi kazi, kazi mnafanya, shida yenu kuna mambo matano myajue leo hapa. Kwani hatujui mfanyi mnafanya kazi? Mnafanya, ila mapungufu yenu yako katika maeneo matano, naainisha mimi kwa uzoefu wangu niliopita. Eneo la kwanza ni maagizo na maamuzi dhidi ya utekelezaji. Yaani mimi sinakuja, maana hizi kliniki zitakuwepo tu. Kama kliniki zitaendelea kusikiliza tu halafu hamna utekelezaji, hamna maana. Maana yake mimi nimepita nimewasikiliza, ninalo buku kubwa la wananchi 926 na kila maeneo nimetoa maelekezo na maagizo ya kutatua huo mgogoro. Na hapa nitangaze kuanzia tarehe 11 narudi tena sasa, sio wilaya kwa wilaya, jimbo kwa jimbo. Maana yake nitakuwa sitarajii kupokea wananchi wengine ambao nilishawahi kuwasikiliza. Yaani hapo ndo tutakapoanzia. Hapa ndo kati ya maelekezo na maamuzi na utekelezaji. Shida iko hapo kwamba nakuja au mkuu wa wilaya anakuja anatatua na aelekeza, lakini linabaki swala la kitendaji la kutekeleza, jambo lifike paka mwisho. Hapo ndo umesema nimekwenda kusikiliza na kutatua kero, maana sio kusikiliza. Kusikiliza si unawafurahisha tu unawasikiliza, lakini kutatua, kusikiliza na kutatua kero. Jambo la pili, sheria. Sheria, simamieni sheria, ziko wazi. Ardhi inamilikiwa na mtu mmoja. Mkigawa ardhi inamilikiwa, itatoka hati moja. Wewe kigugumizi cha kusimamia sheria unakitoa wapi ukatoe hati juu ya hati? Sheria. Kwa hiyo nimesema la kwanza, la pili sheria, simamieni. La tatu, serikali inawasiliana kwa maandishi. Serikali inawasiliana kwa katika jambo mnalofeli watu wa ardhi, mnakuwa mnajua majibu, mambo mnaofeli, mnawasikiliza watu, majibu mnayo, hamtoi kwa maandishi. Ni shida. Ndio maana mnatoa room, anakuja alikuwepo Mongella, jibu lilikuwepo lakini mtu hakupewa maandishi. Amekuja Malima, jibu alipewa lakini hakupewa. Nimekuja Makala na nitaondoka, halafu mwananchi yule hakupewa. Kwa hiyo huyu kazi yake kwanza anajua ukweli, lakini ana take advantage kwa sababu hatutoi maandishi. Mmenielewa mnapofeli? Yaani unajua sheria ipo, umetenda haki, toa maandishi. La nne, urasimu. Urasimu. Njoo kesho. Urasimu. Watu wanakuja pale, uko bize. Unajua katika vitu ambavyo ukimwona mtu anakuja, yani ujue mpaka amekuja pale, akili yake, yani mawazo yake yote, naenda kwenye eneo la serikali nikapate huduma leo, nifurahi lakini nipate ukweli.
Lakini namna unavyompokea. Jambo la tano katika ardhi, fidia. Nitashangaa sana kama mtashindwa baada ya mimi kusikiliza kero. Nimepita, nimeona maeneo, maana maelezo ilikuwa moja, ni kweli hawa tulipima maeneo yao, walitoa maeneo yao, tukauza viwanja, kwa hiyo wanatudai. Wanawadai leo mwaka ngapi? Wa sita. Kwa nini hamwalipi? Mheshimiwa, jambo hili tunaliingiza katika bajeti, tutatumia mapato ya ndani, maelezo mengi. Kwa hiyo natarajia bajeti hizi mlizoandaa baada ya kupita mimi, hela hiyo sasa mtakuwa mmeingiza. Nikikuta kwamba haipo, wakati nyie wenyewe mlisema mnategemea bajeti hii inayotaka kuanza, ili tumalizane na kero za watu wanaodai fidia.
Tulikuwa na kikao kazi ambacho kinajumuisha watumishi wote wa sekta ya ardhi mkoa wa Mwanza, nikimaanisha wanaofanya kazi mkoani, lakini wanaofanya kazi kwenye halmashauri zetu zote 8, wenzetu wa mabaraza ya ardhi na nyumba, lakini pia tumewaita watu wa National Housing kwa kuwa tuko nao wizara moja, pamoja na matumizi bora ya ardhi, tume ya matumizi bora ya ardhi. Tulikuwepo hapa ikiwa ni mwendelezo wa utekelezaji wa maagizo ya serikali ya kutatua kero za wananchi, kusikiliza malalamiko, kutatua migogoro. Tulivyokuwa tukizunguka kwenye ziara ya mkuu wa mkoa na wakuu wa wilaya, lakini hata sisi tulivyokuwa kwenye kliniki zetu za ardhi tulizokuwa tunafanya maeneo mbalimbali, ziko changamoto ambazo tulitambua zinatokana na sisi watumishi wenyewe. Yaani kuna migogoro mingine ni ya sisi wenyewe watumishi kupeana elimu, kuwekana sawa ili migogoro ya aina hiyo isiendelee kutokea. Kwa hiyo tumeitana leo watumishi wa mkoa mzima kwa ajili ya kupeana hasa masuala yanayohusiana na utendaji wetu, namna ambavyo tunatakiwa kuwa kama watumishi wa umma, maadili ya watumishi wa umma, sheria zetu kama watumishi wa umma tunakumbushana, lakini tunakumbushana pia kuhusu vitendo vya rushwa, kuacha urasimu, lugha, namna ambavyo tunahudumia wananchi wanaofika maofisini kwetu. Ndicho kikubwa kilichotukutanisha hapa, ndio maana tumeitana wote kabisa. Kule ofisini amebaki mwakilishi mmoja tu kwa ajili ya kupokea kazi na kukusanya mapato ya serikali ikiwa itatokea mtu anahitaji kulipa tozo yoyote au kodi kwa siku ya leo, asirudi na fedha nyumbani.
Yubox TV.
Yubox TV, we empower the future.